Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Ndoto hatari ambazo ukiota unapaswa kuingia kwenye maombi ya vita. Moja, kuota unakunywa maji machafu ni ishara ya kupewa sumu katika ulimwengu wa roho na kuondoa moto wa Mtakatifu. Mbili, kuota unakoroma na unalia kwa uchungu ni ishara kuwa adui anapanda mateso juu yako. Tatu, kuota kuna vipingamizi vya kuzuia usiendelee mbele ni ishara adui anaweza uzuie kwenye mafanikio yako. Nne, kuota unakula vyakula usiku ni ishara kuwa umeunganishwa katika mtandao wa kiuchawi. Tano, kuota unapanda mlima kwa tabu sana ni ishara kuwa adui anakufanya uhangaike sana kabla ya kupata riziki. Sita, kuota uko kwenye mataa barabarani ni ishara kuwa pana vikwazo vya kuendelea mbele. Saba, kuota umetumbukia shimoni ni ishara kuwa adui amekwisha kuweka kwenye shimo fulani. Nane, kuota upepo mkali ni ishara Mungu anakuambia mbele kuna vita. Tisa, kuota unanyonyesha mtoto wakati hauna mtoto ni ishara kuwa kuna maadui wananufaika na wewe bila wewe kujijua. 10. Kuibiwa nguo kwenye ndoto ni ishara kuwa adui anapanga kukuondolea heshima na utukufu wako. 11. Kuota umebeba mizigo mizito ni ishara adui amekubebesha mizigo mizito. 12. Kuota kofia yako imechukuliwa na upepo ni ishara ya kuaibishwa. 13. Kuota upo katikati ya giza nene ni ishara ya upofu wa kiroho unakuvamia. 14. Kuota moto mkali unateketeza ni ishara ya mashambulizi ya majanga kutokea. 15. Kuota unafanya mtihani ila hujamaliza karatasi zikakusanywa ni ishara kuwa roho ya kufeli inakuandama. 16. Kuota unasafiri ila hufiki unakokwenda ni ishara adui anarefusha mafanikio yako yasikufikie kwa haraka. 17. Kuota umepigwa risasi ni ishara kuwa adui anakurushia mashambulizi. 18. Kuota umevaa nguo zilizochanika ni ishara ya roho ya umaskini. 19. Kuota uko kwenye mazingira yamezungukwa na vinyesi ni ishara kuwa ibilisi anafanya kila awezalo kukuzuia usiende mbinguni. 20. Kuota uko uchi ndotoni ni ishara ya kuaibishwa na kufedheheshwa. 21. Kuota umepoteza pete ya ndoa au gauni ya harusi ni ishara kuna mpango wa mashambulizi dhidi ya ndoa yenu. 22. Kuota umevamiwa na kuibiwa ni ishara kuwa adui anapanga kuwaletea roho ya umaskini au ufukara wa kupungukiwa. 23. Kuota umeumwa na mbwa ni ishara kuwa roho za uzinzi na uasherati zinakutesa. 24. Kuota umeshambuliwa na paka ni ishara ya mashambulizi ya roho ya kichawi. 25. Kuota unasumbuliwa na nyoka ujue adui anakutegea sumu. 26. Kuota umepoteza fedha ni ishara ya shambulio juu ya uchumi. 27. Kuota kuna mtu anakulaani ni ishara kuwa bado kuna misingi ya laana haijavunjwa juu yako. 28. Kuota unatokwa damu puani na sehemu zingine za mwili ni ishara kuwa kuna maambukizi juu ya afya yako. 29. Kuota uko sokoni unazunguka na hauna kitu cha kufanya ni ishara ya kuwa na roho za ukichawi na kunyemelea. 30. Kuota unafanya mapenzi kwenye ndoto ni ishara kuwa unasumbuliwa na roho ya mahaba au uzinzi. 31. Kuota umevaa nguo za msingi wakati wewe ni mtu mzima ni ishara ya kudumaki mafanikio. 32. Kuota unakufa ujue roho ya mauti ya kiuchumi, kimwili, kiafya inakuandama. 33. Kuota majeneza au makaburi ni ishara roho ya mauti inafanya kazi. 34. Kuota unafukuzwa na wanyama ni ishara kuwa kuna mashambulizi yalishaachiliwa juu yako katika ulimwengu wa roho. 35. Kuota ndege bundi au popo ni ishara kuwa unasumbuliwa na roho ya unafiki na masengenyo. 34. Kuota kuna utando umekuzonga ni ishara roho ya kukataliwa. 35. Kuota umepoteza vyeti vya shule ni ishara adui anakuzuia usipate kazi. 36. Kuota umevaa wigi kwenye ndoto ni ishara ya utukufu bandia juu yako. 37. Kuota makufuli ni ishara kuna maneno fulani juu ya maisha yako yamefungwa. 38. Kuota unalia ni ishara ya roho ya huzuni. 39. Kuota umeangusha Biblia au umeshindwa kusoma neno ni ishara kuwa adui anataka kuliondoa neno juu yako. 40. Kuota unaogelea kwenye maji ni ishara roho za majini zinakuandama. 41.
Kuota unatembea peku ni ishara ya roho ya umaskini na kwa wanandoa ni ishara ya kuachana na mwenzi wako. 42. Kuota umevaa manguo meusi na kofia nyeusi ni ishara bado kuna utawala wa giza na mapepo ndani yako. Ukiota ndoto za namna hiyo hapa juu ya kupasa kuchukua hatua za kuomba maombi ya vita. Mshirikishe mwenzio tujifunze.